Mwenyewe namtafuta, sema ni mtu ambaye kuna wakati anapokea simu, kuna wakati hapokei. Yeye unampata?
Mimi nampata kila siku mpaka jana kanipigia mwenyewe. Yupo anapatikana.
Hii ni wiki, sio?
Tumekuja Jumanne tarehe 16.
Binafsi unaona mabadiliko gani kwa mtoto wako?
Kwanza tayari madulia umu ile. Japokuwa kwa tabia kwa na kurudi, lakini kwa dawa hizi nashukuru Mungu itakuwa naona kama ndio suluhu itaanza kupatikana. Maanake tena asubuhi akiamka anaona ja, alafu jua liki nini inapungua pungua, kile leo naona kama toka tulipoanza kunywa dawa ule ujaaji unakuwa wa nini chini kwa chini. Au hauji kwa kasi. Japokuwa siku nyingine natoka tu ghafla najitokeza tu. Lakini kwa uwezo wa Mungu tusiongelee hilo, tuongelee yani apotee kabisa, asirudi tena.
Kingine kipi?
Huyu hana nini, hana tofauti yani ya kusema labda leo aseme hichi leo hichi. Ila jana tuanza kumpa dawa na juzi akasema mama tumbo linauma, na wewe kunywa hiyo si ndio dawa, kunywa mwanangu utapona. Basi ile tumbo linavyouma na kwa kama mshtuko tu labda au kawaida tu. Binadamu huwezi kukaa moja kwa moja kabisa usiwe na changamoto yoyote yani. Tupo sisi tupo kawaida tu vizuri, na mnywaji dawa mnywaji mzuri, habishi, hapingi, hakatai. Hata kama zingekuwa dawa aina 7, sio mbili, 7 zingekuwa. Yaani hata kama ingekuwa uchungu kasubiri. Kwa hiyo tumekunywa dawa kwa Mwalimu Swaibu uchungu kweli, na tumekunywa. Akubisha, akupinga. Na kama angekuwa anapinga dawa du, kazi ingekuwa nayo. Na mwenyewe mtoaji dawa, mtoaji huduma yupo makini. Sitaki ile saa ipitilize. Yaani ule muda ukifika nataka ule muda uwe vile vile. Hata nilipokunywa dawa za TB mimi walinipongeza nyumba nzima, wananiambia da, hiyo dawa unavyoinywa afu unainywa kwa wakati, afu hata siku moja hutaki ukose. Ah, mimi singeweza. Sasa mtu unaumwa utafanyaje? Mimi nilipokuwa kwenye TV nilikuwa namba zile. Sikuliweka wazi, nikaa nalo moyoni kwa sababu nimeona labda washauri wangu labda ningewaambia wataona ah, huyu kavurugwa, kashatoka kunywa dawa anaanza kujitafutia waganga mwenyewe mapema. Basi mimi nikakaa nalo rohoni mpaka hiyo siku hiyo walipokuja kuniambia yeye. Kama mwana kwenye TV kaandika pale chini namba zile Dr. Twalib, wewe mbona unaniambia jina jingine? Eh? Mbona mimi nimeandika Twalib, wewe mbona majina kama yanauana hivi? Yeye sasa akanitajia majina yako yote matatu. Mimi nile kwenye TV pale nimeona Dr. Twalib. Lakini haya
Yeye alikuja hapa kwenye, nilikuwa na mkutano na vyombo vya habari. Yeye alikuja hapa kuwakilisha chombo chake na akaahidi kunitafuta, sikumuona. Siku moja akanipigia simu akaniambia na mamangu mdogo anaumwa, sema nilikuwa mimi naenda safari. Nikamwambia basi nikirudi utanijulisha. Nilivyorudi hakunitafuta.
ndio mama mzazi kashamgeuza. Kichwa chini mguu juu.
Nikampigia simu hapokei. Nikaona nimwache, sijui kwa nini nikimpigia simu hapokei. Basi sijamtafuta tena.
Basi hata siku ya kwanza mimi nilipotea, nile magorofa ya huko kabisa. Nikawa nawasiliana na yeye tu, nawasiliana na yeye tu mpaka wako.
Sasa mimi nimalize maneno haya machache.
Mm.
Kama mtoto atapewa dawa kwa uangalifu, naamini kipimo tutachompima kingine tunaweza tukawa tumemaliza ugonjwa,
Mm. Allah aweke wepesi kwa kweli.
kwa sababu ukitizama hichi kipimo, na hata hivyo nimeweka maji kinyume na utaratibu, mstari bado uko wiki. Nimeweka matone matatu badala ya tone moja. Nilikuwa nataka kuona hata ikiwa hivyo, je, kipimo kitasema vipi? Kwa hiyo sasa ni kama maambukizi ndio yamepata jana au juzi.
Mm.
Kwa ombi langu kwako ni moja tu,
Mm.
mkazanie kumpa dawa kwa wakati, lakini dawa iwe na moto
Ndio. Ifanye kazi kwa wakati.
kwa haraka, ili tulimalize hili jambo ndani ya wiki mbili. Maana hii wiki ya kwanza, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo wiki ya pili tuwe tumemaliza, tumebakia 1% tu ili tumalize hii kesi, na kwake itakuwa rahisi, na maana tukifanikiwa wiki nyingine kumaliza ugonjwa,
Mm.
sasa atakuwa anapima mara moja kwa mwezi kwa muda wa miezi mitatu ya kuhakiki. Miezi mitatu ikiisha negative, basi tutakuwa tumemaliza kesi yake. Kwa ombi langu mimi ni hilo. Sawa. Kama una swali moja la mwisho basi asiwe mawili, niulize ili baki na dakika zangu mbili tu hapa nimalize.
Ah, swali sina. Ila uniambia tu nije na kadi.
Kadi utaingia huko kuandika faili lake, tuandike na picha hii ya hichi kipimo. Ataprinti picha, atachukua picha yako, atafungulia faili ili tuweze kuona maendeleo yake na nini, na tumemtibu kwa siku ngapi. Maana historia yenu ni ndefu, na dawa amekula dawa nyingi kama hizo unasema madawa machungu mmempa mtoto. Kwa yote hayo lazima tuyarekodi, alafu tuone sisi tumemtibu kwa siku ngapi. Sisi kwa wiki tumemaliza 90%.
Mm.
Kwa tunasubiri hiyo wiki nyingine ili tuone tunawezaje kujua tumefikia wapi kwa muda wa siku ngapi.
Sina swali.
Baba mtoto,
Ah, swali ninalo. Kiasi kile cha pesa kilichobaki labda kile tutakapopeleka wiki moja ijayo, ama
wewe mwenyewe mapenzi yako tu.
sio mapenzi yako wanayo. Leo kwa leo sina kakaangu, ila sijajua siku gani utatupangia kuja. Siku utakayotupangia kuja.
Yaani kila wiki tunapima.
Ah, okay. Kila Jumanne na maana ijayo.
Mungu atukutanishe tena Jumanne. Kwa hiyo tunaangalia kama kuna cha kuongeza, kama kuna cha kubadilisha.
Mm.
Kwa mfano hapa tumeshaona maendeleo ni mazuri sana. Kwa hiyo kila anapocheza apewe maji ya kunywa mengi ili awe na flash ile sumu.
Mm.